Ulimwengu wa roho wewe unaonekana mtu wa labda wa darasa la tano, sijui unanielewa? Kwenye ulimwengu wa mwili hauko hivyo, uko na familia yako. Kwa hiyo maisha yako yataonekana kulingana na unavyoonekana rohoni. Sijui tunaelewana? Ndio technique shetani anayoitumia. Kwa unakuta muda wako mwingi wa duniani unaisha, afu kwenye ulimwengu wa mwili unaonekana wa kawaida. Huyo jirani yako aliyesimama hapo leo akitoka hapa hawi kama vile tofauti. Amen. Ndio Waisraeli walitamkiwa mwaka wa kwanza na nabii. Yoeli aliyesema hizi habari ni nabii. Haya mafundisho ninayosema yamebebwa. Shiftiwa kutoka kwenye ule muda, hata kama ni miaka 20 imepotea. Hata kama miaka yako yote uliokuwa duniani imeliwa, leo Mungu anairudisha.
Amen.
Nazungumza hivi ndani yangu nataka imani.
Amen.
Inawezekana muda wako wa kuolewa, muda wa kuoa, muda wa kuzaa, muda wa kupata kazi, muda wa kusoma ulishapita. Na kule kwenye ulimwengu wa roho unaonyeshwa muda umeisha. Alafu wewe unapambana kupata hiyo kazi na muda umeshapita. Alafu unajikuta unatumia nguvu nyingi na haupati, uelewi kwa nini. Kumbe shetani alitaka uingie kwenye ndoa na mtu fulani akapitisha kitu hapo ukajikuta sio. Nilikutana na mtu mmoja ananiambia sasa hivi baba, hapa mimi sijioni hapa. Anaongea analia. Na yuko kwenye ndoa. Anaumia na shetani alimpitisha. Alipompitisha akafanya nini? Alifanya yule mtu apate mimba. Shule ikawa imeshindikana. Wakati naenda na mimi nimeshindwa kujizuia mwenyewe, maisha yangu nimeharibu mwenyewe, nilikuwa nasikia ndani yangu usiende, rudi nyumbani. Anaongea hivyo, analia. Nilijua shetani alimtime akabeba mimba. Akurejeshe vitu vyote kwa jina la Yesu. Akurejeshe vitu vyote kwa jina la Yesu. Kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni elimu, kama ni biashara, kama ni chochote. Amini, haijalishi umepoteza vitu vingapi. Usiangalie wala usijihukumu dhambi zako wala makosa yako, usijihukumu. Mimi sikuhukumu wala usijihukumu. Wala usijione eti kwa sababu wewe ni msababu ni chanzo. Ni kweli unaweza kuwa umefanya. Na ni kweli unaweza kuwa unaumia na unasikia maumivu. Na unajua kabisa mimi mwenyewe niliyachezea maisha yangu nikaufanya muda wa kwangu ukaliwa. Ni kweli kwa sababu kwenye maisha ya kawaida ya kibinadamu huko ni shetani aliamua kukufanya ikawa hivyo. Usiogope. Mungu amesamehe, Mungu anakupenda. Ila Mungu anachotaka kufanya sasa hivi ni kurejesha vitu vyote. Ni kama macho yako afu nyanyua mikono yako. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I speak as a prophet of God. Rapatoshi ya maha. Rikadehesh katoya. Repetiz mahanesh kadiha. Rihanosh. Rimahane kataya. Reketoshi habaha. Na kuweka kwenye nafasi yako. Na kuvuta, shika hiyo kamba. Kuna mtu ameiona hiyo kamba, shika hiyo kamba. Shika hiyo kamba na kuvuta kwa jina la Yesu. Ninakuvuta kwa jina la Yesu. Ninakuvuta kwa jina la Yesu. Paka kwenye ndoa yako, paka kwenye kazi yako, paka kwenye elimu yako, paka kwenye afya yako, paka kwenye utumishi wako, paka pale ambako Mungu amekukusudia. Ninakuvuta kwa jina la Yesu. Hayo matope yaliyokukwamisha yakuachie. Pepo, pepo uliyeshika utumishi wa huyo mtu, achia. Pepo uliyeshika utumishi wa huyo mtu. Ni kama maumivu na shida ilimfanya akakwama. Hama, hama, hama kwa mkono wa nabii. Hama hapo. Biblia inasema hivi, kwa mkono wa nabii walitoka Misri wakaenda kwenye nchi ya ahadi. Ninakuvuta ukakae kwenye nchi ya ahadi kwa jina la Yesu. Ukakae kwenye nchi ya ahadi kwa jina la Yesu. Ukakae pale ambako Mungu amekusudia kwa jina la Yesu. Ukakae mahali ambako Bwana anataka kwa jina la Yesu. Ukakae kama ni ndoa, ukakae kwa jina la Yesu. Kama ni kazi, ukakae kwa jina la Yesu. Kama ni elimu, ukakae kwa jina la Yesu. Haki yako ikakupate. Haki yako ikakupate. Ukakae kwenye eneo ambalo Bwana analitaka. In the name of, yaani hata kama ulilogwa, hata kama kuna jini ndani yako, hilo jini halitaamini. Yaani hilo jini halitaamini. Kile ulichotakiwa kukipata mwaka huu ukakipate. Kile ambacho kitakiwa 2023 kiwe cha kwako. I speak as a prophet of God. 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 Ninatamka, ninaachilia nguvu ya Mungu ikunyanyue hapo. Yes. Ikunyanyue hapo. Yes. In the name of Jesus. Ufate kwa Vero, ufate kwa Grace, ufate kwa wote. In the name of Jesus. Basi kataya. Haya, huyu. Huyu vikarudi vya kwake. Name of Jesus. Pepo kama upo katikati, ondoka mapema kabla sijaja. Na kile ulichokishikilia kwenye utumishi wake na kwenye ndoa yake. In the name of Jesus. Ninamhamisha arudi, arudi kukaa pale ambako anatakiwa kuwa. In the name of Jesus. Jesus.
Ninaanza kuona plates, ni kama maeneo yanahama, maeneo yanahama kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinatokea. Ninaona kuna vitu vinaanza kucheza kuhama. Ninaona vibration. Ninaona vibration kwenye ulimwengu wa roho. Take it in the name of Jesus. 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 Yesu, tuhamishe tukae pale ambako umetaka. Kule tulikokuwa ambako siko sahihi, tunaonekana vibaya nje. In the name of Jesus Christ. Now, in the name of Jesus. Kuna mtu anaanza kuona vitu. Ninaona kuna mtu anaona vitu, maana yake vitu vyako vinarudi. Mungu ananionyesha kuna mtu anaona picha ya vitu kwenye macho yake akiwa anaomba, kuna vitu anaanza kuviona. Kuna vitu anaanza kuviona. Pokea hivyo vitu, pokea. Pokea hivyo vitu kwa jina la Yesu. Pokea vitu vyako vinarudi kwa jina la Yesu. Pokea vitu vyako vinarudi kwa jina la Yesu. Oh, kuna mtu anaona mtoto, pokea huyo mtoto kwa jina la Yesu. Receive in the name of Jesus. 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 Kuna mtu ninaona anaona mahusiano yanarudi. Ninaona rapatozi hana. Mungu ananiambia kuna mtu ufahamu wake ulikuwa very sharp. Akili yake ilikuwa iko vizuri sana, lakini ghafla anajikuta ule ufahamu umepotea. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha hiyo akili. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Hapo ulipo nakigusa hicho kichwa chako kwa jina la Yesu. I touch it in the name of Jesus. I touch it in the name of Jesus. Nakishika na kisha. Mungu akakuweke pale. Mimi ninavyokugusa prophetically, ukahamie, ukahamie pale ambako Bwana anataka uwe. Ukahamie uje kwenye 2023, uje kwenye mwezi huu, uje kwenye tarehe ya leo. In the name of Jesus. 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 Hakuna aliyekurudisha nyuma atakushikilia huko nyuma. Unanyanyuliwa tena, unarudi kwenye eneo lako. Kuna watu wanaanza kuona vitu. Wewe ambaye unaona kuna vitu unaviona vinarudi kwako. Hebu panda madhabahuni. Panda madhabahuni hapo juu. Panda madhabahuni. Wakati naomba unaona vitu, unaviona, unaanza kuviona vitu. Piga hatua, sogea madhabahuni juu hapo. In the name of Jesus. Mungu anarejesha ndoa, Mungu anarejesha uchumi, Mungu anarejesha kila kitu. Hakuna atakayeweza kukushikilia tena. Hakuna atakayeweza kukuharibia tena. Hakuna atakayeweza kukushika tena. Mungu anakurejeshea tena fedha zako, Mungu anarejesha uchumi wako, Mungu anarejesha nyota yako inang'aa tena. In the name of Jesus. Karejeshe tena kumiliki gari in the name of Jesus. Madumadu na tunutu ulivyokula vitu vyake, get out. Achia. Mighty name of Jesus. Namtoa kule, namtoa kwenye utumwa, namtoa kwenye shida. Arudi yake kwenye nafasi yake in the name of Jesus. Mighty name of Jesus.